Hapa ni away kit ya Simba Sports Club na iko design pia na Jayrutty na mdhamini mkuu ni Betway kama unavyomwona hapo katikati ya jezi. So nataka nikuonyeshe jezi hii, lakini pia tutapita kwenye maoni ya mashabiki kuona mapokezi ya jezi hii ya away imekuwa vipi. Hapo chini kuna video ya home kit utaiangalia pia, ni nyekundu. Hii hapa ni muonekano wa jezi nyeupe ambayo hii sasa itakuwa ni kwa ajili ya michezo ya ugenini. Alright, so unaionaje hapo ukiangalia? Hii ni nyeupe. Kuna watu itawapendeza sana sana sana, hasa wenye weusi wa kuteleza. Ukiangalia hapo hii jezi iko na namna fulani hivi, details ziko za kuzingatiwa kabisa. Of course hawa hawana kelele nyingi kwamba bwana sisi hapa tarehe 8 tulikimbia sababu Yanga wameweka kwenye jezi zao kama ni moja kati ya washikaji ambao walitoroka bwana, au sio? So kuna rangi nyingi nyingi hapo ukiangalia, kuna nyeupe, kuna nyeusi, kuna kijivu, lakini kuna nyekundu and stuff like that. So huu ni muonekano wa jezi ya ugenini au away kit. Tupite sasa kwenye comments tuone. Haya, huyu anasema tunaosema jezi ni mbaya, iko kama gazeti. Ui, haya sawa. Jezi kali na mtengenezaji anajulikana, jezi za uto zimetengenezwa na makampuni ya okay. Sawa, bora mngetuuzia zile za mazoezi, zilikuwa kali kinoma. Haya, huyu anasema uzi wa Simba unataka kufananisha na mambo ya maajabu, licha ya kuwa mmevujisha uzi bado ni mkali. Wanasimba tunaukubali uzi. Okay, sawa. Akasema atakayeleta hizi jezi kama mahari na olewa naye chapo, au sio? Haya, huyu akasema kutoka moyoni, sidhani kama Simba hivi karibuni itatoa jezi kali kama za pre-season msimu huu. Huyu anasema mbona kali? Huyu anasema sasa jezi nzuri sana, kali, jezi kali, uzi. Haya, hii movie ya Simba ni marketing ya hali ya juu kabisa, mcheza akili za mashabiki na soko lote. Walipovujisha jezi mapema, kila mtu akaanza kubishana, wengine akasema fake, wengine akasema original. Tension ikapanda, mashabiki wakakosa subira. Sasa leo wanazindua zile zile walizodaiwa kuvujisha, tena kwa maneno ya kukera, wakijua tayari walishavuta macho na midomo ya watu wote. Hii inaitwa kuchoma soko la fake na kucontrol narrative. Badala ya watu kukimbilia kununua za nyuma mwiko, kila mtu sasa anataka zile mpya kwa sababu ndizo zilizotambulishwa rasmi. Kwa kifupi, Simba wametumia mbinu ya psychological marketing kuvunja imani kwa bidhaa mbadala kisha kuanzisha bidhaa yao kama the real deal. Mashabiki wamekamatwa kimchezo. Okay, lengo la marketing ni uze bidhaa, sio usipouza mambo mengine zinakuwa ni mbwembwe tu. Alright, sawa sawa. Jezi inayozungumziwa ni hii hapa. Wewe utavaa na umeipa kwenye 1 mpaka 10, umeipa ngapi? Tukutane hapo kwenye uwanja wa comments, usisahau kusubscribe.